We binti, siku hizi umekuwaje wewe? Eh? Yaani kuanzia asubuhi hujatoka kitandani. Eh? Una shida gani? Hapo umekuja kufanya kazi au umekuja kulala? Unalala tu, unashinda unalala tu, unalala ndani kwangu. Hapo umekuja kufanya kazi. Amka upesi. Nimechoka, naumwa. Kwani wewe usikii? Kwani wewe haumwi? Eh? Fanya kazi zako mwenyewe, usinisumbue, mimi naumwa. Eh? We binti, unapata wapi nguvu za kunijibu hivyo mimi? Hivi wewe unanijua mimi vizuri kweli wewe? Nimechoka, naumwa. Unaumwa ndani kwangu. We vipi wewe? Yaani wewe naona hutaki kazi. Yaani ngoja nikaongee na mume wangu uondoke mapema kabisa, leo ushachoka kazi. Nishaona dalili zako, utoke kwangu, sikutaki.
Mke wangu, mbona unanijibu kwa hasira? Una shida gani? Hmm? Unaona kabisa nilikuambia kwamba niko busy nafanya kazi za watu, sitaki usumbufu. Mbona unanijia una jazba namna hiyo? Kuna shida?
Shida hujui au? Aka kabinti ulikokaleta humu ndani. Kaondoke, kamechoka kufanya kazi. Yaani kananijibu mimi utumbo. Yaani kamelala kuanzia asubuhi akajaamka. Kanaenda kukauliza, kanaambia kamechoka nisikasumbue, kanaumwa. Eh? Yaani kananijibu kwa jeuri kweli. Kamepata wapi kiburi cha kunijibu kwa jeuri mimi? Naomba ufanye ukitoe humu ndani. Kitoe upesi. Wewe ndio umemleta, naomba umtoe. Oho. Yaani na ukichelewa dakika 2 nitafanya mambo hapa. Unanijua.
Lakini mke wangu, unajua kabisa sasa hivi hatuna msaidizi hapa ndani. Unapotaka kumfukuza huyo binti ghafla ghafla namna hiyo, nani atatusaidia kazi? Ngoja nitaongea naye, nitaongea naye, yatakaa sawa tu. Ngoja nitaongea naye.
Ufanye uongee sasa hivi hapa. Yaani kama vipi? Sasa hivi anavikuta vitu vyake nje huko. Mimi sitaki ujinga.
Mariamu, usiwe mjinga namna hiyo. Unajua kabisa sio vizuri unanifanya, utaniharibia ujue. Mke wangu akilijua hili utaniharibia. Nimekuja kuongea nawe, naomba uwe mtulivu. Nitalishughulikia hilo jambo lako. Hmm? Umenisikia Mariamu?
Yaani we mtu mzima leo unanipa mimba alafu unaikataa, nitamwambia mkeo. Na ndo nimeshaanza hivyo. Mkeo atajua kila kitu. Nakwambia tutakosa wote, sikubali. Ulipokuwa unanijeuza jeuza kitandani ulikuwa unategemea nini? Ndo hivyo, hayo ndo matokeo sasa. Nina mtoto wako tumboni humu. Kwa hiyo ufanye utakapofanya.
Mariamu, ongea taratibu. Unajua mke wangu yuko chumbani sasa hivi. Utanisababishia matatizo ujue. Haya, nimekubali kwamba hiyo mimba ni ya kwangu. Na inabidi itoke. Inabidi hiyo mimba tuitoe, maana haiwezekani sasa hivi nikapata mtoto. Kwa hiyo inabidi tufanye mpango. Nitakutafuta, nitakwambia mahali tukutane ili hiyo mimba tuitoe. Ila usionyeshe kiburi sasa kwa mke wangu. Unajua mke wangu ameshakasirika sana. Anataka kufukuze, kwa hiyo inabidi uwe makini, endelea kufanya kazi zako kama kawaida. Ficha kabisa mtu yote yule asijue. Usiwe mpumbavu Mariamu.
Nakupa siku hiyo moja. Usipofanya maamuzi, nitajua cha kufanya. Mkeo atayajua yote, utumbo wako wote ataujua. Sitaki kabisa mtu anichezee mimi. He. Uje uniharibie maisha nikuangalie tu hivi. We mzee vipi wewe?
Mariamu, ongea taratibu basi. Unajua mke wangu yupo ndani, hajatoka. Usifanye fujo yoyote Mariamu, kila kitu kitakaa sawa.